Serikali imetangaza kuwachukulia hatua za kali za kisheria wawekezaji waliobinafsishiwa viwanda kisha kuvichukulia mikopo mikubwa na kushindwa kulipa, huku kati ya viwanda 156 vilivyobinafsishwa ni 88 tu ndivyo vinavyofanya kazi na 68 havifanyi kazi. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio na Samson Charles.
Akiwasilisha bungeni hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2019/20 ya Wizara ya Fedha, Viwanda na Biashara, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Joseph Kakunda amesema serikali haitaongeza muda ambao wawekezaji hao walitakiwa kuleta maelezo yenye kueleweka serikalini kuhusu viwanda hivyo.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwatahadharisha wahusika wote walio ndani na nje ya nchi kwamba kwa kufanya hivyo walitenda kosa la kuhujumu uchumi, na waonya kwamba wahakikishe wamemalizana na mabenki kwa kulipa mikopo yao yote ifikapo tarehe 31 Mei 2019, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa mawasiliano Mheshimiwa Atashasta Nditiye amesema serikali itashughulikia maombi yaliyopokelewa kutoka makampuni yanayotaka leseni ya kubeba maudhui ya channel za ndani multiplex operator yaweze kupata leseni stahiki na kuweza kutoa huduma za kubeba na kuonyesha maudhui ya ndani kupitia visimbuzi husika.
Serikali inatambua umuhimu wa wananchi kupata fursa ya kujua mambo yanayoendelea kwenye taifa. Kwa misingi hiyo, imetoa leseni zenye masharti tofauti ikiwemo leseni ya public, yani utangazaji wa umma ambapo matangazo huruhusiwa kurushwa kwa watoa huduma wenye must carry. Hivi sasa matangazo ya umma ni TBC1 na TBC3 maarufu kama Safari Channel.